Kwenye mkutano huo wa mawaziri, waziri wa mambo ya nje wa China Bwana Wang Yi amesema kauli mbiu ya mkutano wa kilele ni kushirikiana kuelekea kuwa nchi za kisasa na kujenga kwa pamoja jumuiya ya kiwango cha juu yenye hatima ya pamoja kati ya China na Afrika ambayo inafuata matakwa ya lazima ya maendeleo ya historia na kuonyesha matarajio ya pamoja ya watu wa China na Afrika. Ameongeza kuwa Rais Xi Jinping wa China atashirikiana na viongozi wa nchi za Afrika kuweka mpango mpya wa uhusiano kati ya China na Afrika na kuelekeza mwelekeo wa maendeleo ya dunia ya kusini.
Kuungana mikono ili kusukuma mbele uboreshaji na kujenga jumuiya ya kiwango cha juu kati ya China na Afrika yenye mustakabali wa pamoja imechaguliwa kuwa mada ya mkutano huu wa FOCAC ambayo inakidhi mahitaji ya maendeleo ya kihistoria na inaakisi matamanio ya pamoja ya watu wa China na wa Afrika.
Pembezoni mwa mkutano huu wa kilele wa FOCAC, Rais Xi Jinping amekuwa akikutana na viongozi mbalimbali wa Afrika kwa mazungumzo katika jumba la mikutano ya umma. Kwenye mkutano na Rais wa Kenya William Ruto, Rais Xi amepongeza mafanikio makubwa yaliyopatikana katika ushirikiano kati ya China na Kenya, hasa kwenye ujenzi wa pamoja wa ukanda mmoja njia moja. Rais Xi amependekeza pande hizo mbili kuimarisha ushirikiano wao wa kimkakati kwa kuelekea nyanja tatu, ikiwa ni pamoja na kuenzi na kueneza urafiki, kuaminiana na kuungana mikono katika kutafuta njia ya maendeleo inayofaa hali halisi, kuendeleza ushirikiano wa kunufaishana na kuunganisha kwa karibu ujenzi wa pamoja wa ukanda mmoja njia moja na ruwaza ya mwaka wa 2030 ya Kenya. Akikutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi, Rais Xi alisema China inapenda kuimarisha kuaminiana kisiasa na kutafuta maendeleo ya pamoja na DRC, kuzidisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili katika kilimo, uchakataji wa madini na mafunzo ya ufundi stadi, na kuendelea kuisaidia DRC kubadilisha tija ya rasilimali kuwa chachu ya ukuaji. Jumanne alifanya mazungumzo na Rais Bola Tinubu wa Nigeria, ambapo viongozi hawa wawili walitangaza kwa pamoja kuimarishwa kwa uhusiano wa nchi hizi mbili kuwa ushirikiano wa kimkakati wa kina. Na alipokutana na Rais Emmerson Mnangagwa, alipendekeza kuanzisha mfumo wa ushirikiano wa nyota tano wa chuma kisichopenyeka. Alisema mfumo huo uliopendekezwa wa ushirikiano unategemea maeneo matano muhimu ambayo ni siasa, uchumi na biashara, usalama, utamaduni na uratibu wa kimataifa.